Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Juma Lokole pamoja na mwanadada Queen Darleen. Juma Lokole bwana ameweza kuona ile video ambayo nimetoka kuletea ya Queen Darleen bwana akizungumza kuwa yeye bwana hajawahi kugombania mwanaume. Unaona bwana, yeye hajawahi kugombania mwanaume katika maisha yake yote. Yeye anaishi vile ambavyo watu wengi hawadhani. Unaona bwana, watu wanaona kama Queen Darleen anamgombania bwana yeye pamoja na Sabra, kwa sababu mambo ni mengi taflani. Na Juma Lokole huyu bwana ndo alikuwa mtu ambaye alikuwa anaposti sana kuhusiana na Sabra pamoja na Queen Darleen kugombana. Sabra kafanya hili, Queen Darleen kajibu hili, Queen Darleen kafanya hili, Sabra kajibu lile na nini na vitu kama hivyo. Mambo yalikuwa ni taflani na Juma Lokole ndo alikuwa anatujuza. So sasa hivi pia ameweza kuposti hapa video ambayo inamuonesha Queen Darleen bwana akizungumza kuwa bwana yeye hajawahi kugombania bwana, hajawahi kugombania mwanaume. Na hapa Juma Lokole baada ya kuposti hiyo video, hebu nadhani tuiangalie.
Yaani kwanza mimi kugombea mwanaume marufuku katika maisha yangu. Mimi kugombania bwana marufuku toka usichana wangu mpaka huu utu uzima wangu, sijawahi kugombania mwanaume. Sijawahi kugombania mwanaume, hata kutupiana maneno na mtu sijawahi. Nashangaa imekuja kutokea kipindi cha ndoa mume wangu mwenyewe, lakini naambiwa namgombania. Mgomba wangu mwenyewe. Ndizi imechipua yangu mwenyewe. Naanza kugombania na mtu. Na nilipoona kwamba kuna ugombanizi, ndio maana nikakaa pembeni. Hatimaye waliojitahidi kula ndizi zimewashinda. Ndizi ninazo, nataka nikupe. Mimi naigawa ndizi yangu, wala sio ni shaka kumpa mwenzangu. Tena bila shaka, bila ya wasiwasi sina. Kwa maana hata huyo aliyekuwepo sikuwahi hata siku moja kuonana naye, labda kuchambana naye, labda kutukana naye. Ni watu wa mitandaoni tu mnatengeneza hivyo vitu. Lakini wasiokuwa na akili na wenyewe wakawa wanabeba hivyo vitu kuviweka kichwani na akilini na mioyoni. Hatimaye ikawaingia, wakawa wanaona raha, wakawa wanaona sifa. Na mimi nilipogundua nikawakalia kimya. Kiko wapi? Kilichokuja kutokea wanajua wao na Mungu wao. Inshallah pindi mwaka hakuna lilokosa mwanzo na mwisho wake. Mizali kama saizi wanalificha, watakuja watalisema tu. Na itakapokuja kusemekana, itakapokuja kujulikana chanzo na sababu ni nini, si wote mtajuta mliokuwa mkinizihaki kwa maneno makali. Wote mtajuta. Inshallah Mwenyezi Mungu atupe uhai mrefu. Kama mimi ndo ningelikuwa nimelifanya kosa ama ninahusika, basi pia mngejua, mngesikia, kwa maana waliokuwepo wengine midomo yao iko wazi.
Juma Lokole akaja akasema kwamba hebu ambie njooni kwanza mumsikilize dada Darleen, kisha twende tukamwite Sabra. Unaona bwana, Juma Lokole haya ndo mambo ambayo anayapenda. Anasema hebu njooni kwanza tumsikilize Queen Darleen, then twende tukamwite Sabra. Huyu akaja akasema pia kwamba hivi huyu Isiaka anawapa nini hawa wanawake? Maana anajua kuwachanganya bwana. Yakaja akasema ngojeni kwanza tusali, na sadiki naanzisha na sadiki kwa Mungu mmoja. Yo. Yakaja akasema Baba Mwenyezi, muumba wa mbingu na nchi, na vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana, mwenye uungu mmoja na Baba, ambaye vitu vyote vimeumbwa naye. Misomisondo umepigaje hapo? Yakaja akasema endelea na sala wewe, na sadiki kwa kanisa moja tu. Baba Mwenyezi muumba mbingu na dunia, na kwa Yesu Kristo mwanaye wa pekee Bwana wetu. Jamani, hapo watu wameanza kuswali bwana. Na hizi ni comment za watu tofauti tofauti. Yaani mtu anaandika kwa kipande kama huyu hapa anasema Baba Mwenyezi muumba, Baba Mwenyezi muumba mbingu na dunia. Mwingine akaja akasema na kwa Yesu Kristo mwanawe wa pekee. Mwingine akaja akasema Bwana wetu. Mwingine akaja akasema aliyetungwa kwa Roho Mtakatifu. Mwingine akaja akasema akazaliwa na Bikira Maria. Mwingine akaja akasema akateswa na mamlaka ya nani? Ya Mpasayo Pilato. Okay. Mwingine akaja akasema Akasurubiwa akafa akazikwa. Mwingine akasema akashukia kuzimu. So hapa yao anatirika hivyo. Kwa sababu kwamba ila mdada mzuri huyu jamani sijawahi kuona kama yeye hapa Tanzania. Ni vizuri hatari. Yakaja akasema we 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 Mungu anakuona. Kwa sababu kwamba du mbona haya maandishi kama yana unafiki jamani. Yakaja akasema wenzio wanakuaga wanafiki kimya kimya, ila wewe umeweka unafiki wako wazi. Yakaja akasema kwamba umeandika ukiwa na akili timamu au ndo una makengeza ya uzeeni. Yakaja akasema badilisha hiyo aina ya pombe unayokunywa au utakuwa ushalewa urudi sasa nyumbani ukalale. Yakaja akasema kama mume umebaki naye si basi, kila siku maneno, huo ni ushamba bwana. Punguza uswahili, fanya ya maana. Mwenzio yuko kimya anafanya shughuli zake na wewe kuwa busy na mambo yako. Yakaja akasema eti mambo ya ndoa na ndizi yake anatuletea hapa baada ya kukaa na kutulia zake huko. Kwa sababu kwamba mnateseka mkiwa wapi? Anasema yuko kimya kwa sababu hana la kusema. Bwana kamkosa atasema nini? Yakaja akasema pia kwamba anashangaa huyo kisorokwinyo. Yakaja akasema anaye wa maana na mwenye uwezo, yeye ndo anakula hela za bwana, sio huyu anayefuga bwana kula hela za Diamond Platnumz au babi, kwamba au ubabisha. Na mnasema tuambie huyo bibi ana shughuli gani? Sababu kama mziki ulishamshinda, sababu hajui kuimba. Bwana apecha lolo. Anasema kwamba mlozoea kufuga mahawara, mnateteana. Yakaja akasema mume anaye na bado maneno yanamtoka. Waliachana kisa wewe, kwamba waliachana kisa wewe. Anasema jifanye hujui. Anasema kwamba tunajua tu kula raha, kwamba tunajua anakula raha zako. Sabra ka move on, hana time na nyie. Yakaja akasema wewe ndo chanzo cha kuvunja ndoa ya Sabra na mumewe. Shenzi mmoja wewe. Mbona ulikuwa na miaka 10 kwenye ndoa yao? Kwamba mbona walikuwa na miaka 10 kwenye ndoa yao na hakukutokea kuachana kwao. Isihaka hakujali Sabra kumzalia wala nini, ila walidumu ndoani. Wewe sasa mvurugaji ukaingia na tambo kama zote, pumbavu wewe. Kumbuka ipo kalma. Akaja akasema wacha uswahili wewe, akajifunze kwanza kuandika. Akaja akasema amejisahaulisha kabisa, yani hata kama Sabra amefanya nini, lakini yote hayo chanzo ni yeye. Anasema kwamba na hiyo laana haitamwacha salama. Kwa sababu kwamba sasa laana ya nini tena wakati ukewenza umeruhusiwa? Mnaweza kuhisi kuna madawa ila hayajawakuta ya ukewenza. Lakini ndio hivyo, dini imeruhusu, ila ukewenza waliuweza wake wa maswahaba tu. Akaja akasema pia kwamba mbona makasiriko dada, ukitaka cha kwako peke yako umba mwenyewe, au haujui dini inasemaje? Okay. Yakaja akasema kwamba huyu mwanamke sasa she is too much vijembe. Vijembe ni vijembe all the time. Sasa kwamba yani anaonekana akili yake imeyumba. Kwa sababu kwamba nilikuwa namuelewa huyo, but mapenzi amemharibia kabisa, simuelewi tena. Kutwa kucha kuchambana mitandaoni ni ufala. Yakaja akasema hata video yenyewe inagombania mwanaume anatamba, kwamba hata hii video yenyewe inagombania mwanaume unatamba, ila mbona kama hauna amani jamani. Anasema mwanamke anayejiamini hata kuongea hawezi, ila wewe umeachiwa, ila unagombana na kwamba ila unagombana na wewe peke yako. Waliosoma psychology wanakusoma dada, tulia. Mwanaume kama ni wako ni wako tu, mihaho ya nini?